Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe mobali na ngai. Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe mobali na ngai.
Basi sikukuu ya mikate isiyochachwa ikafika, yaani Pasaka. Naye Yesu akawatuma Simon Petro na Yohana mapema kuandaa karamu ya Pasaka.
Nimetamani kwa hamu kubwa kuila karamu hii ya Pasaka pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Maana nawaambieni, sitaila tena hadi hapo itakapokamilika katika ufalme wa Mungu. Ninakushukuru ewe Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, utupaye matunda ya mzabibu. Pokeeni hiki mnywe wote. Kwa maana nawaambieni, sitakunywa divai hii tena mpaka ufalme wa Mungu utakapokuja. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu wetu, mfalme wa mbingu na nchi, utupaye chakula chetu. Huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Lakini hata hivyo, yule atakayenisaliti yuko nami hapa mezani. Kweli mwana wa Adamu anakwenda zake kuuawa kama Mungu alivyokusudia. Lakini ole wake mtu yule atakayemsaliti.
Haiwezekani.
Ni nani msaliti, Bwana?
Ikakutana kujadili namna gani kumwondoa Yesu. Shetani akamuingia Yuda aliyeitwa Iskariote, aliyekuwa miongoni mwa 12. Yuda Iskariote alimsaliti Yesu kwa vipande 30 vya fedha.
Kwake.
Tazama, kuna panga mbili, Bwana.
Yatosha. Wakati nguvu za giza zinatawala.
Kamateni!
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye.
I don't want peace.
Kasongo mbona wewe mbona wewe mobali na ngai.
I want problems always.
Kano ke nakomyewo.